Hii wasichana, maneno ya kupenda pesa, mtakipata mtapata, hamjui. Ndio hii sasa, mzungu akikuja akitoka Amerika, wamejaa hapa mahali kunaitwa Kilifi. Toka hapa uende Amerika, uone mzungu wa miaka 70 amemaliza mambo huko kwao, anakuja kuota jua hapa. Unakuta anachukua mtaita wa miaka 12 na anakaa naye, na akipelekwa kotini anaachiliwa. Anaenda na mtoto wa miaka 13, akipelekwa kotini anaachiliwa, kwa sababu Kenya ni corrupt na ni place ingine mbaya. Ukienda kwa makanisa, badala ya kutunza hawa wasichana vile wanastahili kuwa flower girl, ushers na kuvumilia kama mama zao, anataka ajue aliolewa na nani. Hiyo ndio competition mko naye. Ukitaka kuolewa, anataka ati sasa huwezi olewa na Mkenya ati mweusi. Hili kadogo mnamuona, mnatuona hapa na wale wengine. Huwezi oa mwanamke, anakuuliza uko na nini? Si ni kweli wanaulizanga? Uko na nini? Ukisikia huna kitu wewe umeshinda kibarua, anataka uende kwa nani? Yeye anataka aende kwa baba yake, kwa baba yako na yule investor na bosi wako. Unakuta msichana wa 17 years ama 14 akaona wanaume, akona lecturer, akona mwalimu, akona DCI, akona na wale watu sita ambaye anakula pesa yao akiwa peke yake. Ukimuuliza anataka nyumba gani, anataka nyumba ya 50,000 na nywele ya 5,000 kila wiki. Hii pesa mnataka itoke wapi? Mutang'olewa hiyo makende, mutang'olewa hiyo matiti, mutafanywa kila kitu because mnataka vitu za bure. Si mnataka vitu za bure? Mnataka tuongee ukweli, tuongee ukweli. Kijana siku hizi ndio unasikia aguka naye. Kijana akikosa mwanamke kwa sababu anaulizwa wewe ni nani, uko na nini, kwenyu ni wapi? Mimi ni mtoto wa mdosi, na kwao ameacha huko, hata alimi hata fanyi ile kitu inafanya nini. Wanasubua wazazi, wanasubua vijana. Vijana ndio unaona wanakunywa bangi, tumekunywa keg, tumelala nje, huna mwanamke wa kufanya nini, mpaka siku hizi wanatafuta buzi na kuku, kwa sababu akitembelea msichana wa rika yake hatapata. Atapata wapi? Na ameenda kujiuza kwa wengine ambao wako na pesa. So pesa, muangalie hii sheria women rep Kenya mzima mko 47. Angalieni sheria ile itahusu kila mwanamke akipatikana anaenda nyumba hii kutoka ile ingine, mjue hapo ni kifo. That is why unaona unazaa, hakuna msichana anazaa na mwanaume mmoja, unakuta amezaa na Njoroge kijana mmoja, huyo ni Mlima. Anazaa na Otieno, huyo ni Nyanza. Anazaa na mwingine huko, anazaa na Wafula, anazaa na Waria. Hiyo familia unakuta iko na watoto sita different, ambaye huyu ni mvuta bangi, huyu ni huyu. Wakianza kuuana, watauana wenyewe na watauzana.